Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa baada. Tuko Integrated Academy ambayo inasimamiwa na mzee wetu Sharif. Ni shule ambayo ina mambo mengi ambayo ni tofauti na shule nyingine, labda utofauti wake ni nini? Inshallah tutamsikia hapa Sheikh Jamben Ali Muhammad atatuelezea inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyosema ndugu yangu Abu Shuraim, tuko na Integrated Iqra ya mzee wetu Sharif ambao zamani ilikuwa ni Istiqama. Shule hii ambayo itakuwa ndio shule ya mwanzo mfumo wake katika Kenya hii, na Sharifu namshukuru sana kwamba kufikiria jambo kama hili, kwamba mtoto mdogo anapoanza aanze usubuhi, aanze na tahfidh, ambapo Qur'ani kawaida ndiyo inaomfanya mwanafunzi kufunguka kiakili. Ni fikra mzuri sana ambapo yani inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwezesha kuanzisha fikra kama hii, nina hakika 100% kwamba ni fikra ambayo itafaulu na wanafunzi ambao watakaoanza katika mahali kama hapa. Na nawahimiza wazazi, si mambo ya kubahatisha hapa. Usubuhi mtoto aje hapa ikiwa miaka 3 4, aanze tahfidh, asomeshwe na walimu, na saa 8 aingie katika masomo mengine ya sekula haya. Nina hakika sana sana kwamba mtoto huyu atafaulu katika haya mambo ya sekula zaidi, kwa sababu ya baraka ya tahfidhi ya Qur'ani. Sasa sisi wazazi ambapo mwanisikia, nawapa yani jambo ambalo limejaribiwa sana hapa tu kwetu Kenya ndio mwanzo, au hapa Mombasa na Kenya nzima ndio mwanzo, lakini tusirudi nyuma katika jambo kama hili. Jambo hili la tahfidhi ambalo laanzishwa usubuhi mpaka saa 6, kipindi cha pili kitoka masomo ya Kizungu. Qur'ani humsaidia sana mwanafunzi aina yote kufahamu, na hasa ikiwa ni jambo la kuhifadhi Qur'ani, hata masomo mengine haya ya dini yatakuwa kwake yeye ni rahisi. Lau mwanafunzi atafanya bidii na mzazi kumshikilia, kwa sababu masomo ni watu aina tatu. Mwanafunzi mwenyewe awe ana percentage 50, na mwalimu ni 25, na wewe mzazi 25 zako lazima uwe utazishughulikia inshallah kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uwezo wake mwanafunzi huyu atakuwa na ufaulu mkubwa sana. Hapa napozungumza, ambapo niko Iqra, jumba hili la zamani la Kumbaro Hall, ni jambo ambalo la kutia moyo kuambia, na hapa nasaha tu, usirudi nyuma ukaogopa ukaona huyu mtoto wako atakuwa mwenye kurudi nyuma au hatobasi. La, kuwe na yakini sana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya ambayo atakayowafanyia kuwa ni hifdhi. Na Sharifu kunaambia na mwalimu ambaye au walimu ambao watakaokuwako ni walimu ambao wana experience ya kufanya tahfidhi kwa muda mrefu zaidi. Tofauti kidogo tu ni kwamba shule hii, na mimi nawaambia na wazazi, mwalimu wa tahfidhi ambaye atakisimama kuwa au atakayefanya tahfidhi watoto awe ni mwalimu ambaye watoto hawatozidi 20, hasa kwa kujua kwamba Qur'ani hii ambayo mwalimu atakayemtamkisha makharijul huruf na kutoa harufu za vile sawa sawa, huwa mwalimu ambaye ataka kumuona yule mtoto anavotamka mdomo ili amrekebishe. Sasa ikiwa wanafunzi watakuwa ni wengi, yani natija itakuwa ni ndogo sana. Lakini ikija katika skuli, ikiwa mwalimu atachukua watoto 40 au 30, si jambo la kawaida. Lakini katika tahfidh, ili mwalimu awe atakuwa kuweza kuwasimamia wote hawa wanafunzi, ni apawe wanafunzi 20 peke yake, Ili aweze mwalimu huyu kuwasikiza na kuwatamkisha na kuwafanyia muraja hawa watoto, muraja iwe katika skuli na muraja vile vile ikiwa ni nyumbani. Wewe mzazi ukifanikiwa kuingia katika shule kama hii, Mwenyezi Mungu akupa taufiki, na taufiki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujue kwamba pia utakuwa na jukumu. Akija mwalimu, akija mwanafunzi kutoka shule jioni, uwe na wewe una jukumu la kumweza kumwambia soma ulichosomeshwa huko madrasa, yani hii tahfidhi, ili aendelee katika kusoma tahfidhi. Ikiwa ataendelea inshallah kwa mwezi mmoja miwili mitatu tu au anamfaulu ampata juzu moja na huku asoma na skuli, basi ujue huyu mwanafunzi kufaulu kwake kuko yani 100% katika mambo ya tahfidhi, na huku mwingine yani atafaulu. Bora tu kuwe na ushirikiano mkubwa zaidi baina ya mwanafunzi na mwalimu na nini na shule yenyewe, yani katika kuwapa wanafunzi hawa bidii, kuwalisha bidii ili waendelee. Jambo lingine hapa nasema mapema mapema, huyu mwalimu ambaye au walimu ambao watakokuwa tuweza tukaelezea mambo fulani ambayo na experience. Mtoto akiwa mdogo katika tahfidhi hasa, mwalimu asiwe ni kutumia kikoto tu au fimbo, haiwezekani. Ni mwalimu ampendekeze yule mwanafunzi, bali mwalimu ataka mwalimu anayejua kujua tabia za huyu mwanafunzi. Kuna tabia ya wanafunzi wengine, watu ni tofauti. Kuna mwanafunzi mwingine huwa ataka kidogo aambiwe peke yake hapa inasaha, mwingine ataka asimamishwe, mwingine ataka yani si kutumia kikoto kama malaika wa motoni, wewe kupiga tu. Tahfidhi haiendi hivyo. Tahfidhi haiendi hivyo, hulingana na mwanafunzi mwenyewe. Na kisha vile vile jambo hili la tahfidhi na imamu mwingine ya dini, kosa la nyumbani lisilete shule. Vipi mtoto amekosea nyumbani useme wewe ngoja nitakushtaki kwa mwalimu? La, jambo hili lisiweko. Kusiwe na adawa baina ya mwalimu na mwanafunzi, kwa kuwa mwalimu kazi yake ni kuadhibu yale makosa nyumbani, pia hujaadhibu. Makosa nyumbani yawe nyumbani na makosa hapa yawe ni hapa, ili kuwe na alaka, kuwe na urafiki. Na huu urafiki unaanza kwa mwalimu kumjua huyu mwanafunzi tabia zake anavyoendelea. Na inshallah tukienda hivi tutaona mafanikio makubwa kwa muda mchache sana. Na hii shule ambayo ni mwanzo kutukua mfumo kama huu, na namshukuru sana sultani wetu Sharif kufikiria jambo kama hili. Jamani, tusirudini nyuma kuweza kuwapa elimu watoto wetu, hasa hii ya Qur'ani, tujue kwamba natija yake ni kubwa sana.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo kuna furaha kubwa kutembelewa na shekhe letu Sheikh Jambeni Muhammad Ali Muhammad ambaye ndiyo mwanzilishi wa Tahfidh al-Quran, ni mmoja katika waliosoma Darul Ulum 1979 alisomea huko.
Ali Muhammad 1979. Naam, jaji na jaji wa
Kwa hivyo amekuwa jaji wa Tahfidh al-Quran kwa muda mzoefu, muda mrefu.
makadhaa.
Pia amewahi kwenda nchi jirani katika masala kama haya. Kwa hakika nafikiria ameyazungumza, na kabla hajazungumza alinieleza haya ambayo ameyazungumza, nikamwambia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu inshallah tutatekeleza. Lakini nafikiria mwanifahamu vizuri sana mimi kwa ubunifu. Haya ni ubunifu wangu, Mwenyezi Mungu ameniotesha kuniambia kuwa sasa imefika wakati lazima asubuhi watoto wasome Qurani, wakitoka katika Qurani ndio wasome sekula. Kwa hakika tena Mwenyezi Mungu baada amenitanabaisha, nafikiria katika mwezi wa kama sikosei mwezi wa Oktoba Novemba, nikasema hii nitaianza Januari, na kwa ile nia yetu Allah Subhanahu wa Ta'ala kutaka kuikubali hii nia, serikali imetangaza juzi kuwa syllabus subject zingine wamezipunguza na workload imepungua, bimaana kuwa kila wiki workload ya watoto sasa imekuwa 35, ilikuwa ni 50, sasa imekuwa 35. Kwa hivyo pia kazi kwetu itakuwa rahisi.
Mtoto atapata masomo ya skuli kinamna zake, atapata games, atakwenda swimming, atakwenda zake cycling, kiwa kuna jambo lolote ambalo la kishule yote atayafanya. Bimaana kuwa mtoto atasoma tahfidh saa 12 asubuhi, kama ni saa tutaagana na wazazi 12:30, bimaana saa 1 watakapokuingia inshallah. Na kuanzia baby class tutaanza as a pilot project from baby class to grade 3, na tukijaliwa hai na uzima, mimi na hakika kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mtoto wa grade 3, mtoto akifika grade 3 bimaana alakali ataondoka na juzuu 10. Lakini shekhe anambia hata juzuu 10, hata zaidi ya 10, lakini mimi nasema alakali akiondoka na juzuu 10. Na hii itakuwa ni pilot project. Mwakani na mwakani ujao utaingia, tutakuwa yule mtoto wa grade 3 tuenda naye grade 4 pamoja grade 6. Akimaliza grade 6 mtoto atakuwa shahifadhi Qurani na huku yuenda zake junior secondary school grade 7. Kwa hivyo hii yote ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nawaomba wazazi nyote mlioko katika hizi nyanda za Mombasa, Mvita, tuko hapa sisi eneo ya Kumbar Hall, hapa maeneo ya hii barabara ambao kuna mbuzi hapa, kuna Memon School iko kwa hapo, ukiingia kuna barabara ya Kabro, ukiingia pana mahala pa kucheza watoto, tuna swimming pool iko hapo karibu ambao watoto, kuna baiskeli watoto wacheza. Alghasi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mimi na imani tutafaulu inshallah, na hii itakuwa ni pilot project. Na kule Malindi pia I'll do the same, na kule Shikadabu kuna shule ambayo pia watu wa Shikadabu wote wamekubali. Kwa hivyo tuombeni Mungu, Mwenyezi Mungu aijalie taufiki inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.